Kila siku umeambiwa mwili wa mazoezi. Nakuuliza, umeambiwa mwili wa mazoezi? Wewe nilizaliwa kwa ajili ya watu, sio wewe fisadi.
Tausi. Tausi.
Nini?
Yaani usitaki kuniaminisha kwamba niamini kabisa kwamba haya ndio matatizo ya kumkosa Ngariba asiyejua kazi yake.
Unajua Ngariba wewe, unamjua? Nakuuliza, unamjua Ngariba? Eti umekalia kumkosa Ngariba, unamjua Ngariba wewe?
Takupiga wewe.
Ngariba.
Unajua iko hivi ndugu yangu. Wengi wetu tunaamini kabisa kwamba pengine kumpiga mwanamke ni kumfundisha.
Sawa sawa.
Lakini kumbe tunakosea.
Mm.
Sasa kwa hili mimi umeweza kunitoa gizani.
Sawa sawa.
Na ninaamini kabisa, sidhani kama kuna siku moja tena nitakuja kunyanyua mkono wangu kumpiga mwanamke. Sina hakika hiyo kama nitaweza. Kwa sababu gani? Unajua mwanamke unaweza ukasema umpige ukiamini unamfundisha.
Mm. Mm.
Kumbe unazidi kumtia jeuri na kumpa kiburi aweze kukudharau zaidi. Na pengine akafanya mambo ya ajabu zaidi. Si unanielewa?
Sawa.
Kwa sasa mimi naona yani nimetoka gizani, umenitoa gizani. Yaani ninaamini.
Ah.
Sina hakika kama nitakuja kunyanyua tena mkono wangu mimi kumpiga mwanamke kaka.
Unajua ile siku nilivyokuja pale nikakuta kama kalivyochoropoka kale kabinti.
Naam.
Ah, unajua haikuwa sawa, haikuwa picha nzuri.
Sawa sawa.
Lakini ukikataa kujifunza utaitwa funza.
Unajua unachokisema wewe, mimi nimekikubali ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi kuja kumpiga mwanamke tena?
Mm. Mm.
Hapana.
Eh,
Kwa sababu sio kumfundisha.
sio kumfundisha.
Sio kumfundisha bwana.
Ah, si.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ah,
Umekuwa msaada mkubwa sana.
sawa sawa.
Shoga Na wewe naye.
Basi ndo mtindo mbona unaniharibia? Miss Kigoma, ushajiandaa? Fanya haraka.
Wewe naye shoga, tutakuwa tukupitie mambo yako hata ueleweki mpaka sasa hivi uko unafanyaje? Hebu harakisha huko.
Na mimi mwenzako ushajitafutia danga, una balaa wewe. Danga jenyewe baba zuri. Twende.
Baba wewe. Una tabia mbaya wewe. Unatoka na kinaisiwani ndani ya mji wa mti, atakushinda mwanaume sokwa na haya wewe. Msuli kaushi juu, kifua na manyonyo yake. Leo yatakushinda babu sokwa na haya wewe.
Hizi ngurukumbi vipi hizi?
Nisubirini basi shosti, nisubirini.
Wewe Shangali wewe.
Eh.
Wewe Shangali. Wewe Shangali. Shangali. Wewe vipi wewe mwanamke wewe? Ish. He? Mwanamke vipi? Wewe unatembea safari bila hata kumfahamisha wewe unaenda wapi jamani? Yaani mtihani huu. Tabia kwa unaoa makabila bila kujua ile kabila
Gani unaoa ndio shida yake hii sasa.
Shoga yangu, mbona unanivuta sana kama tunachangia mume bwana?
We naye nishakuzoea.
So ushanizoea bwana, unaniumiza.
Basi kaa hapa basi nikukwangue.
Unanivuta.
Yaani wewe kila ukija hapa mpaka ulalamike.
Mwisho wa siku nije niugue kichwa bure.
Jana muona tu na yeye anajigeuza, anajibinua na mdomo huo umeshavimba. Nini shida shogangu? Mbona sisi tunasukaga kila leo hapa na hatumizi vichwa? Au kichwa chako cha dhahabu eh? Utakuwa na ila zako binafsi.
Shoga zangu. Yote 9, 10 chika ninalo ma.
Libwage shogangu.
Kali ya mwaka. Sikununu. Jana si nikampitia shoga yako. Akaniambia twende tukampitie besti.
Nani?
Umjui shoga yako?
Changali.
Habari ndio hiyo.
Halafu
Tukapita mtaani, madira tumeyashikilia. Tukafika pale.
Ne shogangu ukaliagi maneno.
Acha niseme.
Shogangu vile vijola ulifata?
Vijola baadaye, umbea kwanza. Ndugu.
Ule mzigo ulileta?
Vipi huyu? Niache ni ubwage baba, umbea ndio habari ya mjini.
Sema shogangu.
Miss Kigoma! Miss Kigoma!
Vipi ile madela?
Eti naja. Na mimi nikamwambia tutakuwa tukupitii.
Wewe yale madela ulileta?
Subiri wewe. Nikamwambia tutakuwa tukupitii. Ghafla sinamuona babako.
Nani tena?
Umjui?
Nani?
Anayewachanganya changanya.
Yupi sasa?
Mzinda na goma lake.
Ha? Wewe.
Kumbe alikuwa na danga ndani. Katoka ndugu yangu yule baba. Nikammezesha unavyonijua Chika. Nilimmezesha, nilimpa yule baba. Unavyonijua Chika sikagi na kitu.
Hukumezea?
Nilimmezesha yule babako. Hana hamu na mimi.
Wewe. Hello.
Shogangu umependeza.
Tulikuwa naulizia madela.
Eti shogangu, nimeleta yapo.
Nakujua bei zako wewe shogangu, kama vile unapeleka ng'ombe.